Sikia jinsi anavyougua, mama ananisimulia magumu anayopitia, jinsi anayopitia, nashindwa kuvumilia. Mama ananipa mkasa wa yale anayopitia, naanza kupata picha jinsi anavyoteseka, machozi anavyomtoka, mama anateseka. Oh, oh, oh. Mama anateseka. Oh. Huyu mama ni mjane, mumewe alimuacha mtoto akiwa mchanga, fukara furukuti, kwa jasho machozi na tabu, mtoto kamsomesha, sasa kafanikiwa, kapata kazi mjini. Tangu alipoondoka hakuna mawasiliano. Oh, mama anateseka. Hey! Mama kasema aende mjini kumtafuta, nyumba akaonyeshwa anakoishi mwanae. Mtoto katoka ndani kasema hamtambui, baba na mama yangu wote walishakufa. Oh! Yule mama aliposikia maneno haya ya kikatili, maneno ya uasi kutoka kwa mtoto aliyetoka katika tumbo lake, mwili wake ukapigwa ganzi, kachoka, kalia kilio cha kwikwi, uchungu umemshika. Watu waliokuwepo jirani kwenye lile lango alimshika mama akiwa hajiwezi, akilalamika akisema, mwanangu, mwanangu, kweli unitambui? Kweli umenikataa? Kweli unanisusa mwanangu? Mimi niliyeteseka kwa ajili yako, umepatwa na nini? Umepatwa na nini baba? Umepatwa na nini mwanangu? Nilitoka kijijini kuja kukutafuta wewe, mwana wa tumbo langu. Sikuja kutafuta mali yako, pesa yako, wala chochote ulicho nacho. Nimekufuata mwanangu. Oh, mama anateseka. Nilipokutana naye mama anateseka, moyo unaugua, anashindwa kunisikiliza. Oh! Ndipo nilipokumbuka wako wa mama wengi wanapitia tabu hii, wanapitia tabu hii na tabu nyingine nyingi katika maisha. Nikasema niimbe wimbo huu niwatie moyo. Yupo mmoja asiyesusa watu, yupo mmoja asiyesahau, yupo mmoja asiyetelekeza, asiyetupa watu wake, hata wakiwa mafukara, wanyonge na wadhaifu, atawakumbatia. Yesu. Oh. Oh, oh, oh.
Usilie, usilie, usilie,
Oh, oh.
usilie,
Ni kweli,
usilie,
inawezekana jaribu lako limekuwa watoto uliowazaa.
usilie, Usilie,
Tunajifunza jambo kwa Bwana Yesu.
usilie,
Oh, oh, oh.
usilie,
Hakutazama maneno aliyozungumza Petro, alimuona Ibilisi ndani ya Petro.
Usilie,
Shetani anaweza kutumia watu wa karibu yetu Tisha tamaa.
usilie,
Shetani anaweza kutumia watoto wetu, anaweza kutumia wazazi wetu, wafanyakazi wenzetu, hata majirani zetu, ili tufike mahali pa kutunza uchungu ndani ya mioyo yetu, alafu tuipungukie neema ya Mungu. Usilie, hata kama ni jambo lingine yalohusu uchumi wako, yalohusu maisha, maisha, maisha. Tazame Yesu Kristo, hajawahi kuwa msaliti, hajawahi kumtupa yeyote aliyemwachia. Huu ndio ujumbe wangu kwenye wimbo. Hakuna aliyemtazama Kristo aliaibika. Hakuna aliyemtazama Yesu alikosa mlango wa kutoka. Futa machozi yako, futa machozi, jitie nguvu kwa Bwana katika jaribu lilo nalo. Bwana akusaidie, Bwana akupe kustahimili, Bwana akupe kushinda.